Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala atawatesa watesao watu duniani. An Hisham ibn Hakim ibn Hizam radiyallahu anhuma annahu marra bisham ala unasin waqad uqimu fi shamsi wasubba ala wujuhihim zait faqala ma hadha qila yu'adhibuna fi lkharaj faqala ashhadu lasami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fi dunya. Fadakhala ala al-amir fahaddathahu faamara bihim fakhallu. Rawahu Muslim. Yani imepokewa kutoka kwa Hisham bin Hakim bin Hizam radhiallahu anhum kwamba aliwapita watu yani wa Sham waliosimamishwa juani na kumwagiwa mafuta vichwani mwao. Akasema, ni nini hii? Ikasemwa wanateswa sababu ya kutolipa kodi. Akasema, nashuhudia hakika nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Allah subhanahu wa ta'ala atawatesa wanaotesa watu duniani. Akaingia kwa Amir akamwelezea, akawaamrisha wakaacha. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, inatupasa sana kufikiria hali ya Waislamu wenzetu na kushirikiana nao kwa kila njia, kuwasahilishia hali zao, kama kuwapa muda wa kulipa deni ikiwa ni watu ambao kwamba walichukua deni, au kuwasamehe deni ile, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 280, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairun lakum wa in tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na ikiwa mdaiwa ni mwenye hali ngumu, basi mdai angoje mpaka afarijike. Na mkifanya deni kuwa ni sadaka, basi ni kheri kwenu mkiwa mnajua. Anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya ya 2, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullah inna Allaha shadidul 'iqab. Na shirikianeni katika wema na takwa, yani na uchamungu, na wala msishirikiane katika dhambi na uadui, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Dada zangu katika imani, hadithi hii ina tishio la kuadhibu watu walio, yani ina tishio la watu kuadhibu watu walio yani dhaifu, walio maskini bila ya haki. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Ali Imran aya ya 104, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhimiza watu kuwa mandugu na kutowatesa watu wadhaifu, watu maskini. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhayri wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hakika njia kuliko yani kamiliko juu ya haki katika kivuli cha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kivuli cha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa muwe nyinyi umma, yani unaolingania, yani unaoita watu waje, yani wafuate mwendo, yani utakawe, yani waletea kheri ya dini yao na dunia yao, unaoamrisha mema na kukataza maovu, na hapo ndipo mtakuwa mumefuzu kufuzu kulio yani kamilika. Dada zangu katika imani, pia imekuja katika hadith kuwa imepokewa kwa Jarir bin Abdullah radhiallahu anhu kuwa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani huyu Abdullah bin Jarir kuwa alimbai Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimamisha swala, kutoa zaka na kumnasihi kila Muislamu. Dada zangu katika iman, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, Waislamu wanapaswa au tunapaswa sote kama Waislamu kuoneana huruma pindi yani tunapowaona ndugu zetu wanateswa, na yani kadhalika tunapaswa kama Waislamu kufanya hima kuokoa katika mateso haya. Yamesemwa dada zangu katika imani ndani ya Quran Sura Al-Fath aya ya 29, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-Tawrat wa mathaluhum fi al-Injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Yani Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na walio pamoja naye wana nguvu mbele ya makafiri na wanahurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama na kusujudu wakitafuta fadhila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Alama zao zi katika nyuso zao, katika athari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurat, na mfano wao katika Injili ni kama mmea uliotoa chipukizi lake, kisha ukatilia nguvu, ukawa mnene, ukasimama sawa juu ya yani ubua wake, ukawafurahisha wakulima ili kuwakasirisha makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi walioamini na wakatenda mema katika wao msamaha na ujira mkubwa. Dada zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atuepushe na kuwafanyia watu au kuwafanyia watu dhulma na kuwatesa, tukidhani kuwa tutaishi milele, tukidhani kuwa hatutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kulipwa kwa hayo maovu ambayo kwamba tutakuwa tumeyatenda katika kudhulumu watu duniani. Shukran jazila wa barakallahu fikum.